Asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea wapenzi watazamaji. Bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Na kama wewe ni mgeni, please consider subscribing, consider sharing our content to at least one group or two, ili tuendelee kukaa familia kubwa. We are heading somewhere, at least we are heading somewhere. Wapenzi watazamaji, nimekuwa nikipokea jumbe nyingi sana upande wa WhatsApp, watu wakiniuliza, je, Mr. Eagle Ezra, ni nini ambacho sasa kinapaswa kuweza kufanyika ndiposa familia za wale ambao waliweza kuwapoteza wapendwa wao kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z wapate haki? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika ndiposa zile familia zipate haki yao? Unajua, kumpoteza mpendwa ni pigo sana kwa familia, na furthermore huyo mpendwa hakukuwa na nia mbaya kwa taifa. Namba 1, alikuwa anataka corruption iishe, hata wewe unalijua hilo. Alikuwa anataka overtaxation iweze kuisha, na unalijua hilo. Alikuwa anataka tribalism iweze kuisha hapa nchini, na unalijua hilo. Alikuwa anataka misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money iweze kuisha. Ama nyinyi mnafurahia jinsi ambavyo pesa zetu zinatumika vibaya? Like yesterday kuliweza kutolewa ripoti na kampuni moja ambayo iliweza kupewa zabuni ya kusambaza maziwa kuelekea State House. Hiyo kampuni ilikuwa inalalamika kwamba wamekuwa wakisambaza maziwa kuelekea State House ila hawajawahi lipwa pesa zao. Up to 24 million hawajawahi lipwa. Wakenya wengi wakauliza, kwani maziwa yenye wanakunywa wanamwaga kwenda kwa tumbo ama wanamwaga kwenda chini? 24 million wanakunywa maziwa gani haya? Na tulipoweza kukaa chini tukafikiria, tukagundua kwamba State House huwa inatengewa pesa zao za budget kando. Hizo pesa zilienda wapi? Hazijawahi lipa haya maziwa. Hiyo ni kumaanisha misuse and mismanagement of Kenya's taxpayers money. Hicho ndicho kitu ambacho Gen Z walikuwa wanataka, ila serikali ikatumia maafisa wa polisi kuweza kuwaua. Na tangia maandamano ya Gen Z yalipoweza kukamilika, stori za Gen Z ambao waliweza kuuliwa zimeweza kukimya. Serikali haijawahi zungumzia tu kwamba wanawapea fidia familia za wale ambao waliweza kuathirika, wamenyamaza tu. Nao madhumuni ya kuweza kuleta mazungumzo haya ni kuhusiana na kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani kumshtaki Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, Inspector General aliyekuwa Inspector General kumshtaki Kithure Kindiki kwa mauaji ya vijana wa Gen Z. Unajua Rais William Ruto anaweza akawa kwamba anajua kwamba hawezi akachukuliwa hatua yoyote, kwa sababu Wakenya wengi walikuwa wana expect kwamba kesi iweze kulonjiwa, iweze kuwasilishwa upande wa ICC ili mradi William Ruto aweze kujibu maswali mbona utawala wake uliweza kuwaua vijana wa Gen Z. But let me tell you, 2023 William Ruto aliweza kusign mswada fulani ambao unampea nguvu na kumzuia asije akapelekwa upande wa ICC. Sijui endapo alikuwa anajua kwamba katika kipindi chake cha utawala anaweza akafanya mambo ambayo hayawezi akawafurahisha wananchi. 2023 October, President Ruto signed what we call immunity law ambayo inampea uhuru asije akapelekwa upande wa ICC. Now, William Ruto hajaweza kushtakiwa hapa nchini, ameshtakiwa upande wa Arusha, Tanzania. Nanielewa? Kwa sababu immunity law yenye aliweza kusign ilikuwa inamzuia asije akapelekwa ICC peke yake. So yeye na naibu wake wameweza kupelekwa upande wa Arusha, Tanzania, waweze kujibu maswali kisha wahakikishe kwamba familia za wapendwa wale ambao waliweza kupoteza watoto wao wanapata fidia.
Ninaomba nikusomee ndiposa uweze kuelewa, tujue ni nani huyu ambaye ameweza kupeleka kesi mahakamani. Tunaambiwa hivi, Bunge la Mwananchi President Francis Awino filed a petition before the East African Court of Justice seeking accountability for the Kenya Kwanza administration led by William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. Unasikia huyu mwenye sasa ni president. Unajua nani anajiita ghetto president? Calvin Gaucho. Gaucho na huyu anajiita kwamba yeye sasa ndio ghetto president. But Bunge la Mwananchi liko na rais wao mwenye anaitwa nani huyo? Mwenye anaitwa Francis Owino ameweza kuwasilisha kesi mahakamani akitaka kwamba serikali ya Bwana Ruto iweze kuwajibika kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa hapa nchini. The petition submitted to the Arusha-based court seeks to hold the administration responsible for the deaths and injuries sustained during the recent Gen Z's protest across Kenya. The petition, Awino accuses the government of violating the constitutional rights to peaceful protest, leading to widespread injuries, deaths, abductions and forced evictions. Nasikia wapenzi watazamaji, kulingana na Mr. Owino, anataka serikali ya Bwana Ruto iweze kuwajibika kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa hapa nchini ya vijana wa Gen Z. Kuna maafa ambayo yaliweza kutokea, kuna maumivu, injuries, watu waliweza kuumia, wengine wakapigwa risasi miguu, wengine mikono, wengine wakapooza mwili. Wanataka serikali iweze kuwajibika. Na katika hiyo kesi Mr. Francis Owino anatuhumu serikali ya Bwana Ruto kwa kuweza kukiuka katiba ya Kenya ambayo inaruhusu wananchi waweze kuandamana kwa amani, kitu ambacho kiliweza kusababisha wengi wakafariki, wengi wakapata majeraha, wengine wakatekwa nyara na wengine wakaweza kuhamishwa kutoka mahala ambapo walikuwa wanaishi. The petition references reports from various human rights organizations which estimate that the protest resulted in over 60 fatalities and the mysterious disappearance of 66 individuals. The figures have been at the center of growing concerns over the state's handling of the protest, which were largely led by the youths. Owino's petition explains several key incidents that, according to him, demonstrate the state's disregard for human rights. Among them is Githurai shooting, where police officers allegedly opened fire on protesters, leading to multiple casualties. Unaona, huyu Mr. Francis Owino, ladies and gentlemen, katika kesi yake ambayo ameweza kuwasilisha upande wa Arusha, Tanzania, katika mahakama ya East African Legislative Court, anasema hivi: yeye katika ile kesi yake ameweza kuandika watu ambao waliweza kuuawa ni 60, but hiyo nambari ya watu 60 vijana wa Gen Z ambao waliweza kuuliwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wamepewa amri na serikali imeweza kutiliwa shauku, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba nambari iliweza kuzidi hapo, lakini human rights wanasema eti kwamba wale ambao waliweza kuuliwa ni 60. Mr. Owino anasema kwamba evidence yake kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kutumia nguvu zaidi na kuweza kuoa Wakenya ambao walikuwa wanaandamana, aliweza kuandika chini akisema kwamba kuna tukio ambalo liliweza kutokea upande wa Githurai, Nairobi, kipindi cha maandamano, mahala ambapo polisi waliweza kufungulia marisasi na hivyo basi wakakisia kwamba wengi waliweza kuuawa. The petition also details The government's suppression of media coverage by disrupting internet service during the protest, as well as the lawful eviction of the thousands of residents from informal settlement in Mathare, Mukuru and Kibera. In his submission to East African Court of Justice, Owino urged the court to take decisive action against the Kenya Kwanza regime. He called for the court to issue an order holding President Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, Attorney General Justin Muturi, former Attorney General Justin Muturi, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, and the former Inspector General of Police Japhet Koome criminally responsible for the allegedly human rights violation. So huyu Mr. Francis Owino anaomba hii mahakama ya East Africa iweze kuchukua hatua murwa, kwa sababu Wakenya wamezuiliwa kulaunch kesi upande wa ICC. Wanaomba sasa East African Court iweze kufungulia kesi na hii serikali iweze kuchukua lawama. Mr. Owino yeye kitu ambacho anataka mahakama ya Arusha iweze kuamuru kwamba President Ruto, Rigathi Gachagua, Justin Muturi, Kithure Kindiki na former Inspector General Police Japhet Koome wao ndio waliweza kuhusika kwa maafa ambayo yaliweza kutendeka ya vijana wa Gen Z. Sasa swali langu, ladies and gentlemen, unajua kitu ambacho kiliweza kusababisha Bwana Francis Awino, sijui ni Awino ama Owino, kuweza kuchukua kesi yake upande wa Arusha Tanzania, inaonekana kwamba hakukuwa na imani na mahakama za hapa nchini. Unajua kuna wale ambao tangia Martha Koome aweze kuamua kwamba William Ruto ndiye mshindi, waliweza kupoteza imani na mahakama za hapa nchini. So Bwana Francis Awino maybe alikuwa na tazwishi, hakukuwa na imani na mahakama za hapa nchini, akaweza kuamua kwamba akichukua upande wa Arusha Tanzania haki itaweza kutendeka. Na kwa hivyo yeye ako na imani kwamba haki itaweza kutendeka, ili zile familia ambazo ziliweza kuwapoteza wapendwa wao kwa kuweza kuuliwa kipindi ambapo walikuwa wanataka taifa liweze kunyooka, corruption iishe, overtaxation, overborrowing, national debt audit pamoja na tribalism iweze kuisha. Lakini sasa swali ambalo nakuuliza, ladies and gentlemen, William Ruto na utawala wake waliweza kuhonga Martha Koome akawatangaza washindi. Je, uko na imani? Uko na imani kweli mahakama ya Arusha itakuja kutoa uamuzi ambao utaweza kuwaridhisha wananchi haswa kuhusiana na hii kesi ya maafa ya vijana wa Gen Z ambayo yaliweza kutokea kipindi cha maandamano? Sema nasi ikiwa uko na imani kabisa, tuambie tu uko na imani kwamba hii mahakama ya Arusha Tanzania ya yenye inasimamia mataifa ya Eastern Africa itakuja kutoa uamuzi ambao uko sawa. Lakini kama unasema kwamba haiwezi, vile vile uko na uhuru wa kuweza kulonga nasi. Please continue subscribing, continue sharing our content. Let's meet to the next video. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Bye bye.